Mungu anachukia na mtu anayejiua. Mwisho wa siku alijiua mwenyewe, akajikuta amepoteza haki ya yeye kuwa mfalme, wala mtoto wake kuwa mfalme, wala jina lake kuonekana kwamba alikuwa mfalme mwenye haki mbele za Mungu. Ni kwa sababu gani? Hakuruhusu ile roho ya uvumilivu. Inawezekana mpendwa, wewe umeokoka na anayokutembelea ni mengi maishani mwako, lakini siku zote unataka kusimama imara upigane na kile unachoona kwamba ndiyo shida. Lakini hebu kaa, kuwa mpole, ruhusu Mungu akutetee, na akikutetea nikwambie utashinda sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nikiwa nyumbani kwangu asubuhi moja, nikapata taarifa, mtu mmoja akanipigia simu, kijana wa kwangu tu. Akasema, we mzee, leo usije kazini maana leo nakumaliza kabisa. Mambo niliyoyasikia ukinisema hayatanifanya mimi nikunyamazie leo na wewe. Kiukweli alinivurugia siku. Mimi ndio najipanga niende kazini, lakini ananiambia wewe ukija huku utakiona. Ilikuwa ni shida kwangu kwenda, kwa sababu mtu anayenijia juu na ni mtu ambaye nimemwandika kwenye kazi yangu, ni mtu ambaye yuko chini ya uwezo wangu kabisa. Kwa hiyo ilibidi niseme Mungu nisaidie. Nilipiga goti nikasema inawezekana leo nikaanza na polisi kufungwa au la. Mungu nisaidie. Ni kweli nilipokwenda pale mahali alipokuwa ananiita, kabla sijashuka gari napiga simu, uko wapi bwana? Hebu fanya haraka leo nikukomeshe leo, umezidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiukweli upepo ulinijaa. Nikachukia, maana nilikuwa najua madhambi yake mengi anayonitenda, lakini mimi namfunika. Sasa huyu mbona ananitisha? Yaani ananizuia nisiende kwenye kazi yangu mimi. Nikasema Mungu leo unitetee, vinginevyo nitakuwa na jina na taarifa nyingine, nitakuwa na historia nyingine katika mtaa ule. Kadri nilivyosogea yeye anapiga simu, mpaka nikiwa hapa yeye ananiona kule anapiga simu. Uko wapi? Niko hapa. Uje. Mimi nilisogea. Kiukweli nimeshasema Mungu unisaidie. Na nilipofika nilikuta yeye amekusanya kikundi chake pale, mashabiki wake wanataka waone jinsi anavyoning'oa meno, halafu washangilie. Nilipofika yule bwana alinikimbilia haraka sana. Kazi yake ilikuwa ni kunipiga kikumbo. Kwa nini wewe ulisema sema bana? Yepi? Ah, ulisema bana. Mimi sijui nilichokisema mimi, niambie. Anza leo tutaona Tegera leo, mashabiki wake kule. Sikiliza nikwambie. Kiukweli nilizuia pumzi yangu yote. Nikasema hii kinjaa hii huyu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Uvumilivu ni kitu kizuri sana katika maisha ya mtu ambaye anataka kumpendeza Mungu. Wakati alipoendelea kunigonga kibega, mimi nilimkinga kibega kimoja. Alipojigonga yeye mwenyewe alianguka chini kama mti. Na watu walitegemea kwamba kuanzia hapo sasa nitaanza kumkanyaga kanyaga nimtengeneze. Lakini nimwambia bana, simama niambie shida ni nini? Sasa nilipomwambia hivyo, ndipo na wale mashabiki zake wakaanza kubadilisha lugha. Wakasema sisi miaka yote tunamjua Tegera hatujawahi kuona akipigana na mtu. Hivi wewe rafiki unataka kuleta shida gani? Hebu toka. Wakaanza kumkemea. Yeye mwenyewe amekimbia sasa achukue mti aanze kupigana mimi. Akasema usilete baraka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mfano wa kweli au ni ushuhuda wa kweli ambao ulinitokea mimi. Na kilichonitia moyo na kunifariji mpaka najisikia vema kusema leo kwamba yule mtu alikuwa ni dereva wangu, anaendesha gari la kwangu. Mimi nilimwambia bwana, chukua funguo, washa gari twende kazini. Na watu wote walishangaa wakiona tunaenda naye kazini wakati ameanza alfajiri ananitukana mpaka muda nilipofika. Tukafanya naye kazi asubuhi mpaka jioni na hatukurudia tena yale maneno tuliogombana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yako tambua kwamba shetani anakutega siku zote na mitego yake anataka aone ukiingia kwenye mtego. Unaweza ukajiuliza, hawa mashabiki zake mbona hawakuanza kumzuia mwanzo kabla hajaanza kunitukana? Walitaka waone kinachotoka ndani yake, walitaka waone kile nitakachokifanya, lakini kwa sababu sikunyosha mkono kupigana naye, walibadilisha lugha wenyewe, wala sijui aliyowafundisha kwamba kiukweli huyu mtu hatujawahi kusikia wala kuona anapigana na mtu. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikwambie, unapovumilia wale wanaokuzushia habari zako, wale wanaojaribu kukushutumu, mwisho wa siku wenyewe watafungana wenyewe, utasikia wako wanalaumiana wenyewe, wala wewe tena huguswi. Na mwisho wa siku wanajiona kwamba walikuwa wajinga kwa sababu walikuwa wanazusha yasiyofaa. Katika habari ya safari ya kwenda mbinguni, sisi tuliokoka, tambua ya kwamba maadui wako siku zote macho wakituangalia, unapoingia, unapotoka, wako bize wanakuangalia, watafute mahali pa kukukamata ili wakuingize kwenye majaribu. Na mwisho wa siku wewe kama hauko imara, yale majaribu utajikuta unaingia. Kumbe wakati mwingine unatengeneza wewe, haukuruhusu ile nguvu ya uvumilivu ikuongoze. Na unaposimama ukaruhusu nguvu ya uvumilivu, haiwezi kutokana.
Simame mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna njia ya mkato ya kuweza kumshinda adui kwa kutegemea nguvu za mwili ulizo nazo. Kinyume chake, ili uweze kumshinda lazima umuite yeye aliyekuumba. Yeye ndiye aliyeviweka vyote vionekanavyo na visivyoonekana, na matokeo yake utaona kitu kingine kikitokea maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu katika hiyo Waebrania tusonge mbele kidogo. Tusonge mbele kidogo katika ile Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13 mstari wa 4 mpaka 8.
Upendo huvumilia, huhifadhi. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kuweza kushinda majaribu ya wale yote yanayoongozwa na yule adui, hiyo ni silaha muhimu sana ili uweze kumshinda yule adui. Kikawaida upendo siku zote unasema kwamba huwa hautafuti habari zake wenyewe, na kwa kawaida unapoondoka upendo huja kitu kinachotaka kuonyesha uhalali wako wewe mwenyewe, na uhalali wako siku zote ukitafuta kuonyesha kwa akili zako siku zote hauwezi kuthibitika mbele za watu. Lakini ukizungumzia upendo tunaona kwamba siku zote unakuwa unavumilia. Unajua wakati mwingine neno la Mungu ni kitu kigumu sana. Pale ambapo anasema kwamba adui yako akiwa na njaa umpe chakula. Amen. Akiwa na kiu umpelekee maji tena yenye baridi yanayofaa kuondoa kiu adui yako. Hivi unawezaje wewe kuwa na uvumilivu kama hauruhusu mambo haya yatendeke? Kuna watu siku zote wako vitani, akishagundua ni adui yake sasa yuko vitani siku zote, ahakikishe kwamba anamaliza ama anamuonyesha uadui. Basi wewe hauruhusu nguvu ya uvumilivu kuongoze, na matokeo yake wewe siku zote uko kwenye lawama na unaona kwamba haupendwi katikati ya jamii. Ni kwa sababu hauruhusu ile nguvu ya uvumilivu. Maana upendo huweza kuvunja-vunja hatari zote zinazosimama mbele yako. Neno la Mungu linasema ya kwamba yeye anayetenda hayo anaonekana kama mtu anayemtwisha makaa ya moto mtu huyu ambaye analeta uadui mbele yako. Lakini kinyume chake ukijaribu kushindana kwamba sasa wewe baba, kwa sababu umeshindwa kufanya hiki, leo hutakula, sitapika. Si ndio? Hizo si silaha zenu wa mama. Wa mama, halo. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kadhalika hata wa baba anasema kama hamnijui leo mtaona, mtakula wachui, hakuna kuacha mia hata senti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikwambie hiyo haitengenezi ile nguvu ya uvumilivu ndani ya maisha ya mwamini. Mwamini yoyote anahitaji kuendelea kufadhili, anahitaji kuendelea kutengeneza, anahitaji kuendelea kuwapa vitu. Huyu mtu anahitaji kuendelea kuonyesha upendo, anahitaji kupambana na ule uchungu unaopandwa ndani ya moyo wake, na kanuni ya uchungu unaopandwa na adui ndani ya mtu. Siku zote ule uchungu ukipamba moto, nikwambie, uchungu unaopandwa na adui unaweza kufanya umegombana na mtoto, na baba mmegombana, na mke mmegombana, na jirani mmegombana, kisa mtoto wako, kwa sababu umeruhusu uchungu kuongoza. Lakini ukiruhusu upendo, nikwambie, siku zote utakuwa furaha tu. Na kuna watu wataona kama labda huyu jamani zezeta, mbona anafanyiwa hivi yeye hajibu? Kwa nini? Ni kwa sababu umeruhusu upendo kuongoze. Mpendo, kama unataka kushinda katika maisha yako ya wokovu, ruhusu upendo ukuongoze maisha yako yote. Uruhusu Mungu akuwezeshe. Uvumilivu wao wote hauwezi kufanya kazi kama wewe hauruhusu upendo wa kweli kuongoze. Na upendo wa kweli siku zote, wapendwa, unasimama katika mazingira ya wewe kujisikia kuwasamehe wengine wanaokukosea.